Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na tulionayo katika dawati letu la habari juma hili ni pamoja na awamu ya 7 ya mafunzo ya muziki yahitimisha 34. Kundi la mawasiliano mtaa wa Kihonda lawa kanisa. Katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia maelfu ya familia nchini Msumbiji. Na katika habari za muziki na maburudisho,
Unilinde kila saa.
Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mafunzo ya mziki wa Kiadventista kwa awamu ya 7 yamekamilika huku mafanikio zaidi kuendelea kuonekana kwa wahitimu. Tunaungana na Esther Mbwana aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia katika jimbo la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe amemshukuru Mungu kwa mafanikio yanayoonekana katika muziki na mahudhurio ya washiriki katika mafunzo hayo yanayoongezeka siku hadi siku.
Tangu tumeanza mafunzo haya 2017 tumeshaanza kuona muziki ukibadilika polepole kurejea katika yale mapito ya zamani, na washiriki wengi wanafurahia mafundisho ya kanisa ya muziki pamoja na viongozi wengi wa kanisa wanafurahia na wanatuunga mkono sana. Na tunapohitimisha masomo haya siku ya leo, mafunzo ya siku ya leo, tunategemea hii timu nyingine ambayo iko hapa itakwenda kufanya kazi kubwa ya kuongeza nguvu ya kufundisha na kufanya semina kwa washiriki ili tumuimbie Mungu katika hali iliyo bora kuliko hapo zamani.
Aidha, Mchungaji Dizombe ametoa wito kwa wachungaji wa mtaa kuendelea kushirikiana na kuhakikisha kuwa kila kanisa linaleta mwanafunzi katika kila awamu ya mafunzo hayo ili kurudisha muziki katika viwango vyake.
Tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba kila kanisa linatuma mwanafunzi kila awamu inapokuwa imefikiwa, ili kwamba mwisho wa siku basi Tanzania nayo irudi katika viwango vya kiroho vya uimbaji kuliko ambavyo tumekuwa tukifanya zamani. Kwa hiyo chonde chonde, wachungaji tushirikiane na wazee wa kanisa tushirikiane pamoja na washiriki kuhakikisha kwamba hili jambo linasonga mbele, na sisi tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba fursa hii tunaitumia vizuri kurekebisha muziki wa Kikristo ili kwamba watu wa Mungu waendelee kubarikiwa katika uimbaji unaokusudiwa na mbingu.
Mahafali hayo yalihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Amos Lutebekela, ambaye amemshukuru Mungu kuungana na wakufunzi na wanafunzi katika ibada hiyo ya kuhitimisha mafunzo hayo.
Tunamshukuru Mungu aliyeweka njozi hii katika viongozi wetu wa muziki wa Union kwa ajili ya kuanzisha utaratibu wa kuleta wanafunzi hapa kutoka pande zote za Tanzania kwa ajili ya kujifunza namna ya muziki wa Kristo ambao tunaamini utaendelea kuwa baraka kubwa sana kwa ajili ya muziki katika mahali pa ibada na mahali pengine pa matukio mbalimbali kwa kadiri ya utaalamu unavyoweza kufunzwa. Na tunaendelea kutia moyo na kuhamasisha makanisa mbalimbali katika conference na field mbalimbali katika Tanzania kuwa na mwitikio wa kuleta wanafunzi katika chuo hiki kwa wakati huu, wakati kanisa linajipanga wakati ujao kuwa na chuo chake pia kwa kadri ya neema za Bwana, na kwa kadri inavyowezekana iaminike kwamba gharama za hapa sio kubwa, lakini tunatia moyo basi anapotolea mtu kupatikana kanisa limgharimie. Ikipatikana kwamba kanisa angalau kila kanisa kuleta mtu mmoja ili aweze kuwa mbegu kwa wenzake, itakuwa baraka mkubwa sana. Na tunaendelea kutia moyo pia kwa ajili ya wale watunzi wa nyimbo kukumbuka pia kwamba wanahitaji kuwa na nyimbo variety mbalimbali, aina mbalimbali, Kukidhi matukio ibada, matukio ya wakati wa ndoa, matukio wakati wa meza ya Bwana, na matukio ya kuweka wakfu watoto, matukio ya kuweka wakfu makanisa, kuwe na nyimbo mbalimbali ambazo zinakidhi matukio kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na nitoe shukurani pia kwa ajili ya wale wakufunzi wetu ambao wametoa muda wao wa thamani kwa ajili ya kufunza, na nitoe shukurani kwa ajili ya wanafunzi ambao wametoa muda wao kuja kujifunza. Niombe tu wakawe baraka huko wanakoenda, ili ujuzi wanaopata hapa wauambukize kwa wenzao, ili kanisa lijengwe kupitia uimbaji.
Akieleza namna mafunzo hayo yalivyofana, mmoja wa wakufunzi katika taasisi hiyo, Mwalimu Heri Chikoma, ambaye pia ni mmoja wa waratibu mafunzo hayo ya muda mfupi, amesema kuwa mafunzo hayo yameunganisha wanafunzi wa aina mbalimbali ikiwemo Waadventista wa Sabato na wasio Waadventista wa Sabato.
Ili mtu aonekane kwamba amehitimu katika haya mafunzo anapaswa kuja mara tatu. Kwa atakuja kama ni mwezi wa pili atasoma mwezi mmoja, atakuja tena mwezi wa nane atasoma mwezi mmoja, mwaka unaofuata pia mwezi wa pili atakuja kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo hayo. Na tumekuwa tukipata wanafunzi wa aina mbalimbali kwenye programu hii, Waadventista wa Sabato, wasio Waadventista, na lakini pia tumekuwa tukipata hata kutoka nchi za jirani kwa ajili ya kufanya haya mafunzo. Na tulianza mafunzo haya rasmi mwaka 2018 mwezi wa 7, na tumeendelea hivyo hivyo kwa awamu hii. Itakuwa ni awamu ya 7 ambayo tunahitimisha leo. Na kwa siku ya leo wanahitimu wanafunzi 34. Hawa 34 wamegawanyika, wapo ambao wamekuja kwa mara ya kwanza, wapo ambao wamekuja kwa mara ya pili, na wapo ambao wamekuja kwa mara ya tatu. Sasa kwa kawaida unapokuja kwenye mafunzo kwa ule mwezi, hata kama ni mara ya kwanza lazima upate cheti. Ukija mara ya pili pia utapata cheti, na ukija mara ya tatu pia unapata cheti. Kwa kila wakati hao wote ni wahitimu. Lakini wale wanaokuja kwa mara ya tatu wao wanapata vyeti viwili. Hiki cheti cha chuo ambacho ni cha serikali, lakini pia na cheti cha kanisa ambacho kinatolewa na Union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Kwa leo wale waliokuja kwa mara ya tatu ambao wanahitimu kadiri ya mafunzo jinsi tulivyoyapanga, wako watu 7 ambao wanahitimu katika siku ya leo. Lakini ukijumlisha na wale wengine wa mwaka wa pili au na mwaka wa kwanza, ndivyo tunaita mwaka mwaka, though unakuwa tumesoma mwezi mmoja, jumla ndo anatuletea watu 34.
Aidha, mkufunzi Heri ameeleza namna mafunzo hayo yanavyoleta mabadiliko na mafanikio makubwa kupitia taasisi hiyo.
Niseme kuhusiana na haya mafunzo, tumepata bahati nzuri, binafsi nimetembelea sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, wapi Mbeya nimekuwepo, Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, kule Kigoma nimefika na mikoa mingine. Naweza nikasema mafanikio yapo makubwa kutokana na programu hizi ambazo tunazifanya. Tunao walimu wengi sasa hivi ambao wanaweza wakasimamia vizuri makanisa, kufundisha nyimbo za Kristo, kutunga nyimbo, kupiga vyombo mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kujivunia kuwepo kwa mafunzo haya na kwamba ametupatia watu sasa wanaweza kusimamia hata nyimbo za Kristo, kuzirekebisha. Nyimbo nyingi katika makanisa yetu zinaharibika, na lakini pia tuna makanisa yaliyo mengi, pamoja na kuziharibu pia wanaimba tu sauti moja. Kwa hawa wanafunzi wetu wanapoondoka hapa wanakwenda kufanya marekebisho kwamba nyimbo ziimbike kama zilivyoandikwa kwa sauti zote, lakini pia kwa namna jinsi ambavyo zinatakikana kuimbika.
Nao baadhi ya wanafunzi wanaelezea faida ya mafunzo hayo yanayoendeshwa na Waadventista wa Sabato kupitia taasisi hiyo.
Kwa kweli kuna faida kubwa sana kwa hapa TASUBA, maana ni vitu vingi tunajifunza. Nilipokuja, nilikuja na idea yangu ya muziki niliokuwa nayo wakati huo, lakini nilipofika hapa nikabadilishwa, nikawa na idea sasa kitaalam zaidi. Na kwa kweli sasa nimeanza kuiva na mambo ya muziki sasa yanaanza kukolea. Nilikuwa kiongozi wa wanafunzi kama mwenyekiti, na sasa na staff, na sasa nawaachia wengine kuweza kuendelea. Na mimi kama kiongozi napenda kuwakaribisha wengine ambao wana mpango au wanasikia haya mafunzo ya TASUBA waje. Kuna faida kubwa sana kujifunza hapa. Waje na wasisite, tumia gharama yoyote, njoo jifunze namna gani ya kumtukuza Mungu katika viwango vya juu sana.
Maana ukija hapa hautatoka kama ulivyo. Mungu atakubariki unapopanga kuja hapa TASUBA. Na tuombe kwa ajili ya union yetu na kanisa letu kuweza kujenga shule ya kwetu wenyewe ili tuweze kuwa na ratiba inayofaa. Maana hapa ratiba yetu inategemea kufunga kwa wanafunzi wa TASUBA, chuo cha serikali. Kwa maana hiyo niwatie shime na niwape motisha kwamba tujitahidi, tuwaombee viongozi wetu, njozi ya kujenga chuo chetu kiweze kukamilika, na naamini wale watakaofanya vizuri hapa TASUBA watakuwa mmoja wapo ya walimu watakaokuwa katika kile chuo.
Kwa majina naitwa Neema Wilfred Mariale, ni mshirika wa KKKT ushirika wa Kipunguni B. Niko hapa TASUBA leo kwa ajili ya mafunzo yanayotolewa hapa, yanayopatikana hapa, mafunzo ya mziki. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba mziki tufanye kwa ustadi, kwa ubora, kwa namna ambayo itampendeza Mungu. Na hapa TASUBA wanasema kwamba mziki ni sanaa. Kwa hiyo niko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza masomo yote yanayohusiana na mziki. Hivi vitu makanisani kwetu kwa kweli sijawahi kuvipata. Ninashukuru kwa hii elimu ambayo inatolewa mahali hapa TASUBA chini ya uongozi wa Adventista wa Sabato ambao wamenipokea nikiwa kama MKKT, lakini nimejifunza mambo mengi, hasa nilikuwa siwezi kupiga piano, lakini sasa hivi naweza, nina uwezo wa kuimba vizuri, kitu ambacho nawashauri hata makanisa mengine yaliyoko huko nje, makanisani kwetu, viongozi wote ambao wanahusika na masuala ya muziki kwa ujumla, walimu wetu wa muziki, wanafunzi ambao wanapenda kuimba kwa ustadi, kwa ubora kama neno linavyosema, tuje mahali hapa. Vitu vyote vinapatikana hapa. Huku makanisani kwetu kwa kweli havipo, lakini hapa vinapatikana tena kwa gharama nafuu. Kwa hiyo niwepende kuwashukuru pia hawa Adventista wa Sabato walioweza kupata maono ya kuweza kutusaidia. Hii elimu tunayoipata hapa ni nzuri sana. Tutaenda kuwa chachu huko kwa makanisani kwetu, tutaenda kuwa watu ambao wanaimba kwa ustadi, kwa uzuri. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha. Hii program haichagui dini wala haichagui dhehebu. Yote tunayokuja kufanya hapa ni kwa ajili ya kujifunza taaluma ya mziki. Mziki una taaluma yake. Kama vitu vingine ambavyo unaweza kwenda kujifunza huko, hata kama ni hospitali ukajifunza taaluma jinsi ya kumhudumia mgonjwa, hata hapa kuna taaluma ya mziki. Kwa hiyo ni washauri wachungaji wawatoe watu wao, walimu wawape nafasi washirika wao waje mahali hapa TASUBA, vitu vyote vinapatikana, tuje tujifunze taaluma ya mziki.
Kweli nimefika hapa TASUBA, sasa ni mwaka wa kwanza kwa ajili ya kujifunza muziki wa Kikristo. Na nilichofurahi zaidi katika mafunzo haya, nimejifunza namna ya kusoma muziki ulioandikwa, lakini pia nimejifunza namna ya kucheza huu muziki ulioandikwa. Kitu ambacho nimefurahia sana ni swala zima la kusoma. Kwa kweli hili jambo nimefurahi sana. Na kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu mtu anapoandika alafu kajua kusoma au kuongea lugha ya yule mtu aliyeandika, kwa kweli nimefurahi sana. Ambacho naweza nikasema, kwa sababu ni njozi ya kanisa, niombe kwa wengine wote wanaosikiliza kipindi hiki, karibu katika TASUBA. Hapa wanatoa mafunzo ya aina yoyote ya muziki. Kama nataka kucheza kinanda, tarumbeta, gitaa, kila kitu hapa unaweza ukapata.
Mafunzo haya yalianza rasmi mwaka 2017 ambapo katika mfululizo wa masomo haya mwanafunzi anapaswa kusoma katika awamu tatu ili kukamilisha masomo yake, na katika awamu hii ya 7 wamehitimisha wanafunzi 34. Nikiripoti Mbiu ya Kusini ni mimi Esther Mbwana.
Naam, asante sana Esther Mbwana kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Adventista wa Sabato mtaa wa Kihonda limerasimisha kundi la mawasiliano kuwa kanisa, ambapo waumini wamehimizwa kuendelea kuwa na umoja kati yao ili kazi ya Mungu isonge zaidi. Tunaungana na Baraka George aliyetuandalia taarifa zaidi.
Na mimi nawatangaza hao watu 29 kwamba ndio waanzilishi au waasisi wa hili kanisa jipya la Waadventista wa Sabato linaloitwa Mawasiliano.
Ni zaidi ya miaka 28 toka kundi la mawasiliano kuanzishwa. Sababu iliyopelekea kuchelewa kurasimishwa kundi hili kuwa kanisa ni kutokuwa na makazi ya kudumu kwa waumini ambao hapo mwanzo walikuja kulima na kuondoka. Sherehe za kurasimishwa zimehudhuriwa na kuongozwa na mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Fidelis Mgwabi, akiwa na Mchungaji William Izungo ambaye ni mkurugenzi wa idara ya elimu na mawasiliano katika jimbo hili.
Tumekuwa na tukio kubwa katika mtaa huu wa Kihonda, mtaa ambao umekuwa na makanisa 9, lakini siku ya leo yamefika makanisa 10 baada ya kuunda kundi la mawasiliano kuwa kanisa. Tunashukuru kwamba kanisa limeanza na washiriki wapatao 29 wenye nguvu kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. Ni eneo kubwa ambalo lina ukubwa wa ekari 3.5, ambapo mtu mmoja tu alitoa zawadi mshiriki mmoja na kanisa limeanzishwa mahali hapa. Kwa kweli inapendeza sana. Pia katika uwanja huu ndipo mtaa wa Kihonda umeanza kujenga nyumba ya mchungaji, nyumba kubwa sana yenye viwango. Tunashukuru kwamba wameitikia wito wa conference kwamba nyumba iweze kujengwa, na sasa wameanza kujenga. Naamini kwamba muda si mrefu nyumba hii itakamilika.
Moja ya jambo lililonifurahisha ni kuona namna ambavyo washiriki katika mtaa wa Kihonda wanatoa sapoti kubwa ya kushirikiana wao kwa wao, lakini pamoja na mchungaji wao wa mtaa kuhakikisha kwamba uinjilisti unasonga mbele. Kanisa hili pia limeonyesha mfano wa pekee sana. Limepangwa na lina kibao kizuri cha kisasa kinachotambulisha mahali kanisa lilipo. Kwa hivyo hili limenigusa sana kama mkurugenzi wa mawasiliano. Kanisa lenyewe linaitwa Mawasiliano, na kwa kweli wameonyesha mfano wa kuwa na kibao kizuri cha kisasa kinachoonyesha mahali kanisa lilipo.
Naye Mchungaji Peter Shafi ambaye analea kanisa hili amesema haikuwa kazi rahisi, bali ni Mungu ndiye ameruhusu, na tayari mpaka sasa kanisa hili lina vituo viwili vya mahubiri ya Nyamongo na T-Event.
Hili kundi limekuwepo hapa tangu mwaka 93 mpaka sasa. Kwa hiyo hatua hii unaona ya kwamba ni jambo ambalo kwa kweli sisi wenyewe tunamshukuru Mungu kwa kutufanikisha hayo. Wameanza vizuri. Tunaona ya kwamba kwanza walipokea kwa furaha, lakini pia tunaona wamejiandaa kwa mahubiri ya Nyamongo, tayari wana vituo viwili, lakini pia na kibao kabisa cha kisasa kama ambavyo viongozi wetu wa mawasiliano wakiwa wakituelekeza kwamba vibao viweje vya mawasiliano, vya matangazo.
Furaha yao siku zote ni kujitegemea kama kanisa. Mapokeo ya tukio hili yamedhihirika katika nyuso za waumini wanaoabudu katika eneo hili.
Siku ya leo nimeipokea vizuri. Tunafurahi kwa kutengwa kuwa kanisa. Tunamshukuru Mungu, Mungu ametusaidia. Ni siku ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa muda mrefu, lakini leo imefika hatima yake, na sasa tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia kufikia shughuli hii. Tumeungana na makanisa mbalimbali, kwa kweli tunafurahi na tunashukuru kwa maana Mungu amekuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa kila mmoja aliyejitoa katika kufanya kazi hii.
Tulikuwa tunasali, unasali tu mzee wa kundi na familia moja tu. Kwa hiyo tulikuwa ni familia ya watu wachache sana, ni familia moja tu ambayo tulikuwa tunasali nayo. Lakini kwa jinsi Mungu anavyokuwa Mwepesi kutusaidia. Tunamshukuru mpaka sasa hivi kwamba tumekuwa na idadi ya washiriki ambayo imetimiza akidi ya conference na kanisa tumetengwa kwa kanisa pia.
Tuwe na juhudi ya kuweza kuiendesha hii Injili, maana siku hizi za mwisho zimeshafikia. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kwa bidii kueneza ujumbe wa Mungu.
Kundi la mawasiliano ambalo lilianza toka mwaka 1993 likiwa na waumini 6 limerasimishwa kuwa kanisa likiwa na waumini 29. Kanisa hili limepewa zawadi mbalimbali ikiwemo vitendea kazi. Aidha, ofisi ya Jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT imetoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mawasiliano, mtaa wa Kihonda hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Kanisa la Adventista wa Sabato kanda ya Afrika Mashariki na Kati limeendelea kufanya maboresho katika mfumo wa utoaji zaka na sadaka, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha mfumo huo unaanza kutumika na kufanikisha kazi kama ilivyokusudiwa. Jacqueline Kimbute ametuandalia taarifa zaidi.
This is the Church Financial Management System, CFMS.
Mfumo kwa ajili ya utunzaji wa mali za Bwana.
This is the demo for Tanzania SDA Church.
Tunaonyesha mfano kwa ajili ya mfumo utakaotumika katika nchi ya Tanzania na makanisa yote ya Kiadventista wa Sabato Tanzania.
When landing on the page, you first have to enter your credentials, email, and password.
Unapoingia katika mfumo, utapaswa kuwa na jina la kuingilia kwenye mfumo ambao utatumia email na utaweza kuwa pia na namba ya siri.
You choose which period to check data from.
Unapotaka kupata taarifa, unaweza ukachagua kipindi unachotaka kupata hiyo taarifa. Unaweza ukachagua mwenyewe, unataka ya wiki, unataka ya siku, unataka ya mwezi, ya robo, kulingana na mahitaji yako.
Ningependa kusema kama kanisa tumeanza mfumo wa kukusanya zaka na sadaka. Njozi hii tulipata kama miaka 3-4 iliyopita, na tulisema tuketi chini ili tubuni mfumo utakaosaidia washiriki kurudisha zaka na sadaka, na pia pastors kuweza kujua mambo ya matoleo inaenda vipi, na kwa pia kuhimiza sehemu matoleo haifanyi vizuri. So tumeshirikiana na mashirika mbalimbali kama benki, mashirika ya simu, ili wewe ukiwa na simu, haijalishi kama uko na simu janja ama simu yoyote, unaweza bonyeza code fulani, alafu ukishafanya hivyo itakupatia fursa ya kuchagua vile vitengo unavyotaka kulipia zaka na sadaka, sema kama zaka ama local church budget na kama hizo. Ukishamaliza unaweka pin code yako ama namba yako ya siri, alafu basi umekamilisha matoleo. Tumepata tangu tuanze kutumia huu mfumo, tumeona matokeo inaongezeka na kanisa, kazi ya Mungu inaendelea kwa njia rahisi mno, kwa sababu asilimia 30% ama asilimia 30 ndio wamekuwa wakitoa kabla tulete huu mfumo, lakini tumeona sehemu imeenda double, yani imeenda kama mara mbili. Na tunashukuru Mungu. Alafu pia ningependa kusema ni kama Mungu alikuwa anatuandaa kwa wakati mgumu kama huu ya COVID au corona, kwa sababu kuna sehemu makanisa yamefungwa na wako tuna njia moja ya kurudisha kutumia mfumo hii wa CFMS. Ya CFMS kwa kirefu ni Church Finance Management System. So sasa hivi tunatumia Kenya, tunatumia Rwanda, tuna Itayarisha itumike Tanzania na hivi karibuni itakuwa tayari mwezi huu wa Agosti. Alafu Uganda pia tumekaribia kukamilisha maneno ya kitu tunaita integration ama programming ili iwe tayari kwa matumizi. Sasa tunashukuru Mungu na tunajua hivi karibuni kila mshiriki atapata uwezo wa kutoa kwa njia rahisi.
Mfumo huu umeonyesha matokeo makubwa ya mafanikio katika nchi ya Kenya, katika nchi ya Rwanda, mahali ambapo sasa unatumika vizuri, na ni matarajio yetu pia katika nchi yetu ya Tanzania utakapoanza kutumika utakuwa na tija kubwa. Faida mojawapo ya mfumo huu, kwanza, unarahisisha ukusanyaji wa mapato. Mtoaji anaweza kutoa zaka na sadaka yake mahali popote alipo, ili mradi tu awe ameunganishwa na simu yake katika njia ya M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. Lakini faida yake ya pili, mfumo huu unaweza kumsaidia mchungaji wa kanisa, mchungaji wa mtaa kuweza kupata taarifa yake kwa uharaka zaidi, maana mahali alipo anaweza kupata taarifa. Lakini pia inaongeza usalama wa utunzaji wa kumbukumbu za kanisa. Badala ya kupata taarifa hizi kupitia katika makaratasi, lakini tunaweza kuzipata katika soft copy ambayo inaweza kupatikana mahali popote na wakati wowote. Kwa tunaamini kwa kutumia mfumo huu tunaweza kupiga hatua mbele zaidi. Lakini hata hivyo dunia inabadilika. Tunakwenda katika ulimwengu wa kidijitali, mahali ambapo miamala ya M-Pesa, Tigo Pesa inafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo na sisi tukiitumia hiyo, tunaona tunaweza kuwa tumerahisisha huduma, lakini pia kuepukana na wimbi la upotevu wa mali ya Bwana.
Naam, asante sana Jacqueline Kimbute kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunarejea tena mkoani Morogoro ambapo mkutano wa Injili wa kanisa la Adventista Sabato wa Midakawa unaendelea, na waumini wametakiwa kumfahamu Mungu wa kweli kwa kuifanya kazi yake na kuwa na subira, kwani tumaini la kurejea kwake linakaribia. Mwanahabari wetu Baraka George anatuarifu zaidi.
Ametutoa mbali na ametuvusha mengi mpaka leo kuwepo hivi.
Ni mkutano wa hadhara unaoendeshwa na kanisa la Waadventista Sabato wa Midakawa. Mkutano huu unaodumu kwa muda wa majuma matatu unaendeshwa na mwinjilisti Suleimani Mosi ambaye amekiri kuwepo kwa watu wanaotamani kuishi vizuri, hivyo mahubiri yanayotolewa yatasaidia watu kumfahamu Mungu wa kweli na namna kuishi katika njia yake.
Watu wengi wamekuwa wakitamani kujua ya kwamba wafanye nini, waishije katika dunia hii iliyo na changamoto ili wapate kurithi uzima wa milele. Tukaangalia pia katika Biblia watu kadhaa ambao walikuwa wanajiuliza maswali kama hayo, lakini pia Yesu akatujibu akasema ya kwamba uzima wa milele ndio huu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 17 kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliomtuma.
Kwa upande wake, mchungaji Shashinale Wana ambaye analea kanisa hili amesema mahubiri yanayotolewa yatawagusa pia ndugu zetu Waislamu ambao wanaishi katika maeneo hayo.
Na mahubiri haya yamelengwa mahususi katika kuwafikia na kujenga daraja zuri kati ya Wakristo na Waislamu ambao sisi ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo yameletwa mahususi kwa ajili ya kuondoa tofauti, lakini pia kuwapelekea watu habari njema, na ndio maana tupo hapa katika viwanja hivi vya Wami Dakawa.
Msisitizo mkubwa ni kwa ajili ya afya ya watu wa Mungu na pia mambo ya kaya na familia, migogoro mbalimbali imekuwa ikitatuliwa katika masomo haya. Kwa hiyo tuna bahati nzuri kwamba tumepata hawa wataalamu wanatusaidia kutatua migogoro ya familia na pia kuweka afya zetu katika hali inayotakiwa.
Kwa binafsi yangu mimi, kitu ambacho naweza kuondoka nacho mahali hapa ni namna gani ninavyoweza kuipeleka injili ya Yesu kupitia talanta ambayo ninayo.
Mkutano wa Injili katika eneo la Wami Dakawa ulianza tarehe 5 ya mwezi wa 9 na utahitimishwa tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Wito umetolewa kwa waumini kushiriki mbaraka huu wa kipekee utakaomtayarisha kujiweka sawia katika kumpokea Yesu arejeapo mara ya pili. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kanisa la Waadventista Sabato Wami Dakawa, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Na mtazamaji, hivi sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini.
Kivulini ya leo inatoka katika eneo la Wami Dakawa, sehemu ambayo mkutano wa Injili utakaohudumu kwa muda wa majuma matatu unaendelea. Nilifanikiwa kupata nafasi nzuri ya kuzungumza na binti mwenye asili ya Kichaga, na huyo si mwingine bali ni Glory Limo. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Uimbaji wake umegusa maisha ya watu, lakini pia kuna mengi ya kujifunza kutoka kwake.
Kichaga naweza kuzungumza vizuri kabisa.
Tusalimie kidogo Kichaga.
Shimbo nshafu.
Aha, au tutajibuje?
Unanijibu na shicha.
Yeah.
Hey, nashukuru sana.
Hongera sana. Baada ya kuzaliwa maisha yako kiujumla yamekulia wapi?
Kiujumla nimekulia katika maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Niliishi Moshi kidogo, baadaye Arusha, lakini asilimia kubwa ni Dar es Salaam.
Okay.
Safari ya uimbaji wa Glory haikuwa kazi rahisi. Vikwazo, changamoto, shida mbalimbali vilimkabili, lakini alisimama imara.
Safari ya muziki kwa kweli nilianza nikiwa mdogo sana, wakati nipo Moshi kijijini.
Na kipindi hicho ulikuwa unaishi na baba na mama?
Hapana, kipindi hicho nilikuwa naishi na mama na bibi kwa sababu baba alikuwa tayari amelala.
Na alilala akiwa na wewe ukiwa na umri gani?
Kama sikosei nilikuwa na miaka 2.
Ah, pole sana.
Nashukuru sana.
Na usiriazi wa kuimba muziki ulikuwa na miaka mingapi sasa baada ya kugundua kabisa una kipaji cha kuimba?
Baada ya kugundua kabisa na nikaamua kulitilia maanani, nakumbuka nilikuwa na umri wa miaka 17.
Okay. Na ukiwa Dar es Salaam au ukiwa Arusha?
Nikiwa Dar es Salaam.
Okay. Dar es Salaam ulikuwa unaishi na nani?
Dar es Salaam huku nilikuwa naishi na mama, lakini pia na ndugu wengine, mama mkubwa, mjomba, tuko karibu karibu.
Okay. Wazazi ambaye ni mama sasa, baba umeshasema ameshalala. Mama yeye amepokeaje baada ya kugundua kabisa wewe una kipaji cha kuimba?
Kwa kweli, kwa mama haikuwa rahisi sana kunielewa, kwa sababu aliona kama vile nitatumia muda mwingi sana kwenye muziki, alafu mambo mengine kama yatabaki nyuma. Kwa mfano, kwa upande wa masomo, mama aligombana na mimi sana, akaniambia ukiingia kwenye haya masuala ya muziki shule utaacha. Sasa hapo ilikuwa ni mtihani kidogo mama kunielewa kwamba naweza nikaimba alafu nikaendelea na masomo, ilikuwa ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo hakulipokea kiurahisi sana.
Nyimbo zako nyingi wengi wanapozisikiliza wanasema unazungumzia maisha yako ambayo ulipitia. Unaweza ukatuambia kidogo ni yapi ambayo uliyapitia katika maisha yako?
Kwa kweli kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinazungumzia matukio halisi. Kwa mfano kuna wimbo unaitwa Natubu Yesu ambao unapatikana hata katika mtandao wa YouTube. Wimbo unazungumzia kipindi fulani ambapo nilikuwa nimeugua. Na hicho kipindi niliona kama vile maisha yamefikia mwisho, maana sikuwa na tumaini, yani sikuona kama ninapona. Kilichonishangaza ni kwamba mama hakuelewa ile hali ambayo nilikuwa napitia, alikuwa anaona kama ni kawaida fulani. Lakini kwa upande wangu mimi ambaye nilikuwa nasikia yale maumivu, ndio nilikuwa naona kama vile maisha yameisha. Sasa nikakumbuka maneno fulani ambayo baba aliwahi kuyaandika, akiwa anasema kwamba alifukia talanta zake alafu akaona muda unaisha. Ukizingatia muda wake ulikuwa unaisha kweli. Lakini sasa yale maneno yalinijia nikayaimba nikiwa na uchungu sana, kwa sababu niliona kama vile muda wangu umeisha, alafu sina nilichofanya kwenye karama yangu. Kwa kweli niliuimba wimbo kwa machozi sana. Ni moja ya nyimbo ambazo naweza kusema zinazungumzia matukio halisi ambayo nakutana nayo kwenye maisha.
Okay. Pole sana.
Nashukuru.
Na nikupe hongera kwa sababu unamwimbia Mungu, lakini pia katika uimbaji wako pia watu wanamuona Yesu kupitia Mungu amekupatia hicho kipaji.
Pengine leo tuna changamoto nyingi ya waimbaji ambao wanaimba kwa ajili tu ya biashara. Hii kwa upande wako wewe ipoje?
Kwa upande wangu, ninachoweza kusema tu ni kwamba kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu niko tayari kukitumia katika mazingira yoyote, haijalishi nini ambacho kipo, haijalishi nini ambacho kitatokea, lakini lengo tu ni moja, watu wasikie ujumbe, maana ndio njia ambayo nimepewa ya kuweza kufikisha ujumbe kwa mataifa. Kwa hivyo haijalishi kwamba mazingira nitakayopitia itakuwa ni ya namna gani, kwamba nitapata chochote ama sitapata chochote, lakini lengo langu ni moja tu, watu wasikie habari za huyu Yesu ambaye amenikomboa mimi.
Mbali na uimbaji, ni kitu gani ambacho nakifanya kwa sasa?
Mbali na uimbaji kwa sasa, ninajishughulisha na utengenezaji wa lishe, majani ya chai ya asili, lakini pamoja na product nyingi za asili ambazo kiuhalisia ni dawa na ni kama kinga, unapozitumia zinaweza kutusaidia kutukinga na matatizo tu mbalimbali ambayo yanaweza kutupata kwa mazingira tu na vyakula ambavyo tunatumia kila siku namna hiyo. Sambamba na hilo pia najishughulisha na kilimo cha bustani.
Okay. Sawa, na kuna nguvu yoyote ambayo unaipata kutoka labda kwa watu wako karibu kufanikisha shughuli zako zote hizi, au ni wewe mwenyewe ambaye unapambana?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao huwa wananitia moyo katika vipindi fulani fulani, marafiki ambao nakutana nao huku na kule katika kutembea kwa ajili ya Kristo. Nakutana na marafiki ambao kuna wakati wananisapoti, natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Glory, umeolewa
Hapana, bado.
na wategemea kuolewa lini? Hilo una mchumba?
Kwa kweli hilo halina majibu kwa sasa.
Sawa, tumalizie sasa. Pengine kwa wale ambao wanatamani pia kushiriki au kujumuika pamoja na wewe katika uimbaji, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wavizingatie ili waweze kufanikisha hili jambo?
Kwanza kabisa, yani umegusa penyewe, maana ninahitaji watu ambao wanawiwa kufanya kitu fulani katika ulimwengu wa muziki. Na ninawatafuta sana watu wa namna hii ili tuungane kwa pamoja. Unajua umoja ni nguvu wanasema. Mkiwa wengi mnaweza mkafanya kitu kikubwa zaidi. Nitafurahi kama nitapata watu ambao kwanza kabisa awe na shauku ya kufikisha ujumbe kwa mataifa. Ukiachana na mengine yote, yani cha kwanza kiwe ni shauku ya watu waupate ujumbe. Alafu cha pili, wawe wenye kujituma. Kwa kweli nitafurahi sana kama nitapata watu wa namna hii tuweze kushirikiana. Ninapenda sana kuliko jinsi ambavyo ninaweza kueleza.
Glory anahitaji watu wenye nia thabiti ya kushirikiana naye. Asante kwa kuwa nami Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa ya Kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye mchungaji Maki Warwa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Shirika la huduma za nyumbani Afya na Maisha Bora limekuja na kitabu ambacho kimeandikwa sasa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu hiki nilichokishika mkononi ni mwarobaini ya tatizo hilo, chakula kifaacho kwa afya yako. Kitabu hiki kinaturudisha nyuma kuona jinsi ambavyo Mungu alipanga tangu awali namna gani tule na kunywa. Na maelfu ya watu ulimwenguni kwa mamilioni wametoa ushuhuda wa jinsi ambavyo kwa kusoma kitabu hiki na kuzingatia yale yaliyomo na kuishi kulingana na mashauri yake wamebarikiwa sana. Ndugu mtazamaji, ninakupendekezea ya kwamba uchukue kitabu hiki ukisome, na kwa neema ya Mungu ufate maelekezo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Sambamba na kitabu hiki kinachoonyesha namna bora ya kula, kuna kitabu ambacho ni pacha wake, Sharubati za Kiafya. Sharubati ni neno la Kiswahili linaloonyesha juisi. Kuna juisi mbalimbali zinazotengenezwa ambazo tu si kwa sababu ya kuburudika unapokunywa, lakini kwa sababu ya kile kilicho ndani ya sharubati hizi. Ninakupendekezea Ya kwamba vitabu hivi viwili visikosekane nyumbani kwako. Kwa ajili ya familia yako utabarikiwa.
Kuna nakala zingine nzuri sana ambazo pia zinaweza kuchangia katika kuboresha afya yako. Moja ni kitabu kinachoitwa Physical Exercise. Ni kweli mazoezi yana mchango mkubwa sana kwa afya yako, lakini pia tatizo linaweza kuwa ni aina gani ya mazoezi ufanye kulingana na umri ulio nao. Hiki kitabu ni utafiti utakao kuongoza namna ya kuchagua mazoezi yaliyo bora. Tuna kitabu kinaitwa Cancer. Kansa leo ni tatizo, ni ugonjwa ambao ni tatizo kubwa katika ulimwengu. Utafiti umefanyika kuona vyanzo vya ugonjwa huu kupitia katika kitabu hiki ambacho kimefanyiwa research ya kutosha, kitakuongoza kuelewa vyanzo na namna ya kuepuka. Ni ugonjwa unaoepukika, na nakuomba Mungu akusaidie kuchagua vitabu hivi. Kumbuka, afya ni kipaumbele chako. Kumbuka kwamba afya si kwa kubahatisha, lakini pia kumbuka kuwa kuzuia ni bora kuliko kutibu. Ninakupendekezea vitabu hivi kuvipata kutokea katika shirika la huduma ya nyumbani Afya na Maisha Bora. Unaweza ukapiga simu hii kwa ajili ya kupata vitabu hivi ni 0746 450 000. Mungu akubariki.
Ulimwengu umegubikwa na msukosuko na hali ya mashaka mashaka. Hauna matumaini ulimwengu wote, kila mahali, kila kona ya dunia. Habari zinazojaza ulimwengu ni zile za kuvunja moyo peke yake. Matukio yanayotokea katika uso wa dunia hakuna lenye matumaini hata moja. Hujakaa sawa mlipuko wa Ebola, watu wanasema tutaponaje? Hujakaa sawa homa ya bonde la ufa, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa ugaidi, hujakaa sawa nzige wa jangwani. Yaani kila siku kuna mambo ambayo dunia inakuwa na wasiwasi. Mtu mmoja alinipigia simu juzi akasema, mbona dunia tena sio mahali pa kuishi? Tufanyaje mchungaji? Mbona nimekata tamaa ya kuishi? Mimi nikamsomea Luka 21, lile fungu ambalo nilimsomea na mimi nataka kulisoma hapa, fungu la 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na katika mwezi na katika nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika nini? Watu wakivunjika nini? Mioyo. Nini kinawavunja mioyo? Mafuriko, taarifa ya mafuriko, mabadiliko ya tabia nchi, ukame. Hujakaa sawa nzige, hujakaa sawa korona, hujakaa sawa homa ya bonde la homa ya mafua ya ndege, hujakaa sawa sijui kuna ugaidi. Yani ukiangalia vyombo vya habari, magazeti duniani, ni vitu vya kuvunja mioyo. Anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu kila kona. Sasa wachungaji, sikilizeni habari njema. Yeye anasema katika kuenenda kwenu pelekeni habari njema. Ulimwengu hauhitaji tena habari mbaya, zimetosha nyingi mno. Sasa kama dunia inalia na kanisa nalo lilie na wachungaji nao walie, kazi ya wachungaji ni kupeleka habari njema kwa dunia, habari yenye matumaini. Anasemaje fungu linalomalizikia katika hapo fungu la 28? Anasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, ninyi fanyeni nini? Ninyi fanyeni nini? Lieni, ombolezeni, mfanye nini?
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Sisi kazi yetu ya kanisa na kazi ya mchungaji ni kupeleka matumaini kwa ulimwengu usio na matumaini, kupeleka hali ya ulimwengu unao bwaya bwaya. Isaya anasema ulimwengu unalewalewa kama nini? Mlevi, unaonekana hauwezi kusimama. Kwa hiyo wachungaji, mna kazi kubwa katikati ya vurugu za dunia, watu wakilia kwa homa ya bonde la ufa, homa ya mafua ya ndege, homa ya vita, wakilia na masukosuko, homa ya korona, wakilia na kila aina ya vitu vya kuvunja moyo, dhiki ya mataifa.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Awamu ya 7 ya mafunzo ya muziki yahitimisha 34. Kundi la mawasiliano mtaa wa Kihonda la wa kanisa. Katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia maelfu ya familia nchini Msumbiji. Na katika habari za muziki na maburudisho,
Unilinde kila saa.
mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la misaada na majanga la kanisa la Adventista Sabato ADRA limesaidia maelfu ya watu na familia zilizokumbwa na gonjwa la COVID-19 ikiwemo nchi ya Msumbiji ambayo hivi karibuni imekuwa ikiomboleza mamia ya vifo kutokana na ugonjwa huo. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati Msumbiji inaomboleza mamia ya vifo vya hivi karibuni kutokana na ugonjwa wa COVID-19, shirika la maendeleo na misaada la Adventista wa Sabato ADRA limesaidia familia zaidi ya 1,000 zilizo hatarini zaidi nchini humo ili kujilinda dhidi ya virusi na kudumisha maisha yao licha ya usumbufu wa janga hilo. Msumbiji imepata kiwango chake kibaya zaidi katika visa vya virusi vya korona na vifo wakati wa kiangazi, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO, ambapo ni chini ya 5% ya watu waliopewa chanjo kamili dhidi ya COVID-19. Idadi ya watu inaendelea kukabiliwa na mawimbi na maambukizo ya ugonjwa huo, huku ADRA ikisambaza vifaa vya usafi vyenye vifaa vya kusafisha mikono na sabuni ya maji kwa familia zilizo katika mazingira magumu na watu binafsi katika sehemu ya kusini mwa nchi hiyo. Kila ambatanisho lina ndoo iliyo na bomba kuunda kituo cha kunawa mikono kilichopewa mafunzo ya kujitolea ya ADRA pamoja na wakurugenzi wa Wizara ya Afya ambao hao wako katika makanisa ya Adventista wa Sabato nchini humo. Wanasema tutashiriki habari hiyo sahihi juu ya mazoea ya msingi wa usafi wa mazingira na kuzuia maagano. Katika wilaya ya Baroni, mradi huo utalenga wachuuzi 500 ambao wako hatarini kuambukizwa virusi vya korona kutokana na shughuli zao za kukutana na jamii kila wakati. Katika wilaya ya Matitu, ADRA itasaidia kaya 500 kati ya zile zilizo hatarini, hasa zile zinazoongozwa na wanawake ama watoto. Msaada wa ADRA huenda zaidi ya kukidhi hitaji la haraka la usafi bora. ADRA itasaidia wachuuzi kupata njia mbadala za kufanya biashara, kuwafundisha watu kwa njia mpya ya kuzuia kukutana, haswa kwa kutumia maski, kufanya kuboresha lishe kwa kaya 500 zilizo katika mazingira magumu. ADRA itawasaidia kuanzisha bustani nyumbani kwa kutumia kilimo bora cha hali ya hewa. Familia zitapokea vifaa vya kuanzisha mboga mboga na kujifunza kukuza mazao ambayo yanastahimili ukame na kutoa kiwango cha juu cha lishe na kwa muda wa chini na mahitaji ya kazi. ADRA pia inazindua kampeni ya habari ya umma katika wilaya kuu pacha ili kuelimisha wilaya hizo Raia milioni 3 watanufaika na kujilinda dhidi ya maambukizo hayo. ADRA imekuwa ikifanya kazi kwa wakati wote wa janga hili kulinda jamii za Msumbiji kutokana na COVID-19. Kuanzia Juni hadi Septemba 2020, ADRA ilisambaza vifaa vya usafi kwa kaya 620 katika maeneo ya miji, hasa katika mji mkuu wa Maputo.
Asante sana na yetu Eliasa Kimweri kwa taarifa hiyo. Na hivyo mtazamaji, tunapata nafasi ya kuangazia habari za muziki na maburudisho.
Ni wapo dhaifu. Amen. Mungu akawabariki.
Mtazamaji, juma hili tunakuletea wimbo namba 19 unaosema Bwana Ninakuhitaji, wimbo ambao umeimbwa na wanakambi kutoka katika kambi la watu wenye mahitaji maalum lilofanyika mkoani Iringa katika shule ya Iringa Adventist.
Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa, na ikiwa mbeleni sehemu yangu ngumu, au ikiwa furaha, unilinde kila saa, univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu ni machafu nazitamani zako. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza nitakwenda salama, nenda nami siku zote, uhuru na uzima. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Na tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni yetu ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake, huyu ni Ngoye Shabatu Nicholas. Yeye anasema kulianzisha jambo uanzishe mwenyewe, na baada ya kushindwa kulitatua unatafuta mtu mwingine akusaidie kulitatua. Hayo ni maoni yake. Lakini pia tunakutana na maoni yake Agustino Ndola. Yeye anasema yuko Tegeta jijini Dar es Salaam. Anasema unapoanzisha jambo likazanie mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima zaidi akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo. Lakini maoni yake Juma Emmanuel anasema kukimbia tatizo sio kutatua tatizo.
Na maoni yake Opanga Opanga, yeye anasema haraka haraka haina baraka, ni kutoka huko Kahama. Basi ni kushukuru sana mtazamaji kwa maoni yako, lakini pia wewe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hii na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Duniani siyo mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Hakuna zaidi yake mbinguni na duniani. Huruma na pendo zake kwa wote ulimwenguni havina mfano kwa ubora na thamani. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Damu yake ya thamani pale juu mlimani, ilomiminika chini tokea msalabani, ni wino ulo saini, wokovu na tumaini. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Na sasa kila mdhambi asiye na tumaini, msengenyaji na mwambi mwenye ulimi laini, wanaozivunja ng'ambi na kufanya uhaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.